Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa mafunzo haya ya wiki moja yatakayotolewa yataleta matokeo chanya kwa washiriki wa kozi ya 13 na kuifanya taifa letu lisonge mbele na pia kuwa salama, kwani wataongezewa uelewa wa taratibu makini na usimamizi madhubuti wa utekelezaji wa sera kwa usalama.
Kwa upande wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi na wadau wote muhimu, hakikisheni kwa kozi hii inakuwa endelevu ili viongozi wengi zaidi wapite hapa na kufunzwa masuala muhimu yanayohusu ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na tunahitaji viongozi, watendaji wakuu na maafisa waandamizi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na ofisi za kimkakati waweze kutambua na kuzingatia maslahi ya nchi, uzalendo, watambue tunu zetu tulizonazo na kuwa na nidhamu ya kutosha mahali pa kazi na hasa wakati wa utendaji wa kazi zao. Sisi viongozi tunatarajia kuona kuwa tutakapohitimu mafunzo haya mtakuwa mmebadilika kimtazamo, na hilo halina budi kujidhihirisha na wizara na taasisi zinazotoka kuzungumza lugha moja katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokabili nchi yetu, na kwa kufanya hivyo mtasaidia sana kusukuma maendeleo ya nchi yetu kwa haraka, hasa katika kipindi ambapo serikali inalenga kukuza uchumi wa viwanda. Sambamba na hilo, tunapaswa kutambua kwamba changamoto za sasa ni mtambuka na si rahisi kutatuliwa na wizara au taasisi moja moja. Kwa lugha nyingine, tunahitaji kuzungumza lugha moja na kuimarisha zaidi mahusiano yetu ya kitaasisi na mtu mmoja mmoja katika kukabiliana na changamoto za sasa zikiwemo uharibifu wa mazingira, ongezeko la gharama za maisha, uhaba wa ajira, matumizi mabaya ya kimitandao, matishio ya ugaidi na mengine mengi ambayo yanahitaji mikakati ya pamoja ili kuweza kukabiliana nayo. Nitoe rai kwa viongozi na washiriki wa mafunzo haya kutambua, kuifuata na kusimamia falsafa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambayo imekuwa ikisisitiza kuhusu umuhimu wa viongozi kuwa wasimamizi makini katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kuwahudumia Watanzania. Mtakaporudi kwenye maeneo yenu ya utendaji, tunatarajia kuona mabadiliko ya kimtazamo, ushauri na maamuzi mtakayofanywa kwamba yanapaswa kuakisi mlichokipata kutoka kwenye kozi hii ya hapa. Ni matarajio yetu kwamba washiriki wote mtatumia kikamilifu fursa hii adhimu kushiriki kwa umakini na uhodari wa hali ya juu ili kuongeza uelewa wenu na masuala mtambuka hususani ya kiulinzi, usalama na kistratejia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.